Bana, mimi na imani kabisa unakumbuka vizuri mbwembwe za penzi jipya la Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu, na kipindi kile Zari alikuwa yuko makini sana. Alikuwa anampenda sana Shakibu na ilikuwa ipiti siku Instagram unaingia bila kukutana na post yoyote ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Na unajua Zari alikuwa anatuibia siri nyingi sana kuhusiana na masharti ambayo anapewa na Shakibu wakati walivyokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi, asilimia kubwa ya Watanzania wakasema hapana, hili ni penzi ambalo Zari inaonekana ni wazi kabisa na enjoy, na pengine hajapata penzi la namna hii kwa muda mrefu. Zari ni mtu ambaye ni kama alikuwa hana bahati ya kudumu kwa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini pale ambapo aliingia katika mahusiano na Shakibu ndipo ambapo Zari alimshukuru sana Mwenyezi Mungu na akasema hapana, huyu ni mwanaume ambaye pengine nilipangiwa kuwa naye. Ndio maana Zari akasema sasa hivi itabidi niharakishe na kufunga ndoa na Shakibu, na kwa bahati nzuri kabisa inasemekana kwamba walifunga ndoa mwaka juzi hapa mwaka jana naona, na baada ya hapo Shakibu na Zari wakawa serious sana. Lakini Shakibu kama mume kuna masharti ambayo alimpatia Zari, na masharti haya yalikuwa ni magumu sana, ambayo pengine Zari alikuwa hajazoea mara ya kwanza, na haya ni masharti ambayo Zari alipewa kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kwa mume wake. Zari aliambiwa kwamba kamwe usipige picha na mwanaume yeyote. Hilo ni jambo ambalo Shakibu alikuwa anamwambia Zari, na kikweli kabisa kabla ya hapo Zari alikuwa ni mtu ambaye anajiachia sana, ataenda huku atapiga picha na mvulana, ataenda kule atapiga picha na wanaume wengi na vitu kama hivyo. Haya yalikuwa ni maisha ya kawaida kabisa ya Zari, na baada ya hapo huyu Shakibu akamkataza kabisa Zari na akasema sitaki kukuona ukisimama na mwanaume yeyote au ukipiga picha na mwanaume yeyote, lakini pia sitaki kukuona ukienda klabu na mambo kama hayo. Sasa hivi Zari na Shakibu wameachana, na Zari kuna kitendo ambacho amekifanya jana, ni kama alikuwa anamkomoa Shakibu, japokuwa wameachana, lakini anafanya kitu ambacho Shakibu alikuwa hakipendi kabisa. Hii hapa ni video inamuonesha Zari akiwa amejibana kabisa kwa huyu mwanaume huko Uganda, na utaona namna ambavyo Zari anajirekodi na huyu mwanaume. Yote ni kama anamrekodia Shakibu aone hii hapa video na hapate hasira, kwa sababu anajua kabisa kwamba Shakibu udhaifu wake upoje, na anamjua vizuri kwamba Shakibu ni mtu mwenye wivu na vitu kama hivyo. Hivyo Shakibu akiona hii hapa video ya Zari akiwa anamwegamia huyu jamaa na anapiga naye picha ili tu kumkomoa Shakibu, na watu wengi wanasema hili ni jambo ambalo Zari amefanya kusudi tu ili Shakibu alione na apate hasira. Sasa watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Zari anafanya hivi, anajua labda pengine Shakibu anampenda sana ndio maana anafanya hivi. Basi mimi na wewe tukutane hapo chini na uniambie kwamba unahisi jambo hili analofanya Zari ni jambo sahihi au anakosea, kwa sababu anafanya hivi kumkomoa Shakibu, na pengine sasa hivi Shakibu ameacha kabisa kumkumbuka Zari na ameacha kabisa kumwaza Zari, lakini Zari kwa vitendo hivi ambavyo anavifanya ni wazi kabisa kwamba bado anatamani kumchokoza Shakibu, na hii inamaanisha bado ana mapenzi ya kweli na Shakibu. Bana, tukutane hapo chini na utaniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.